Pamoja na tahadhari hizo ambazo nchi yetu imeendelea kuchukua, mnafahamu Mheshimiwa Rais juzi alizindua kampeni ya kitaifa ambapo ye mwenyewe aliongoza, alichanja kwa hiari yake chanjo ambayo kwa ajili ya kujikinga na athari hizi za ugonjwa wa uviko. Na sisi katika mkoa wa Pwani tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumepata dawa za chanjo leo, na leo hii tumeshafanya uzinduzi ambapo mmeona watu wamejitokeza kwa wingi, na mimi nimeongoza zoezi hilo ambapo kwa hiari yangu nimechanja. Nimechanja mpaka sasa mnaona nazungumza, niko kawaida, naendelea vizuri. Sijaona athari yote. Chanjo ile ni sawasawa, nilichoweza kuiona ni sawasawa kama unavyochoma sindano ya kawaida, utasikia ile maumivu kidogo kwamba sindano imechoma, lakini kwa kweli sijaona changamoto yoyote. Lakini tunafahamu serikali imeshatoa maelezo kwamba wataalamu wetu kabla ya kuridhia chanjo hii kuanza kutumika, wataalamu wetu ambao ni wasomi wazuri, wamesoma ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pamoja na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali wameipitia chanjo hii na kujiridhisha kabisa kwamba ni chanjo ambayo inafaa, imekidhi vigezo vyote ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa na ina tija ambayo tunaitarajia, lakini kubwa haina madhara. Kwa hiyo mimi niseme tu kifupi, ni kweli kwamba tunaomba watu waje wachanje kwa hiari yao. Mtu ukiona unaweza kuja kuchanja basi uje uchanje. Tunachotafuta hapa ni salama. Kwa sababu tuna maradhi, tuna ugonjwa, kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kwamba tunajikinga. Na uzuri ni kwamba swala la chanjo tunafahamu sio ugonjwa wa kwanza ambapo wananchi tunachanja. Tumekuwa tumechanja katika maradhi mengi tu huko nyuma ambao tumekuwa tukipambana nayo. Kwa hiyo mimi niseme kwa mkoa wa Pwani tunaendelea kuratibu kwa sababu tumepata hizi za mwanzo kidogo, tutapata chanjo zaidi. Tutaendelea kuratibu kwa utaratibu ule ambao umetolewa na serikali kwa makundi yale ya vipaumbele kama ambavyo mganga mkuu hapo nyuma ameelezea. Basi tutahakikisha na wale wote ambao wanastahili kupata watapata chanjo hii na tutaitoa bila usumbufu wowote.
Kwa leo mkoa wa Pwani tumezindua zoezi la chanjo. Kama mnavyoona, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuwa wa kwanza kuchanja kwa hiari yake mwenyewe, na niseme kwamba tumepokea jumla ya dozi 6,000 za kuanzia. Hizi ni za kuanzia aina ya JJ. Kwa hiyo tunatarajia tutachanja mkoa mzima kwa sababu tulishatengeneza microplan. Tutapitisha chanjo hizi mkoa mzima kwa sababu tuna microplans ambazo tulishaziandaa hapo awali na vituo ambavyo vinaeleweka ambavyo tumeshavipanga vya kutosha katika kila halmashauri. Na hivyo hapa kama alivyosisitiza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, chanjo ni hiari. Chanjo si ya kulazimisha, hii ni hiari yako, lakini kwa kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa faida yako, kwa faida ya afya yako mwenyewe. Kama mnavyofahamu sasa hivi tuna tatizo la uviko 19. Tunashauri tu wananchi wajitokeze kwa wingi. Watumishi wamejipanga, wamejiandaa tayari kabisa kutoa huduma hii kwa mtu yoyote ambaye ataona ni hiari yake kuja kuchoma. Hivyo nawasihi sana wote ambao wanakuja, ambao watakuwa na wiwa kuja kuchoma chanjo hii, ruksa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.